Viongozi wenzangu, leo tumepata bahati kubwa sana katika ziara za Mheshimiwa mbunge ambazo ameanza kuzifanya kabla hajaenda bungeni, akaamua ziara yake ya kwanza aanze kwenye kata yetu ya Hananasif. Ametupa kipaumbele cha kwanza kata ya Hananasif. Baada ya kata ya Hananasif kuna kata nyingine zitafuata, nafikiri kuanzia tarehe 5, tarehe ngapi. Makusudio ni kwamba kutembea katika kata zote 10 ili akienda bungeni safari hii ahakikishe kwamba katika kata zake zote alizopita kuna matatizo gani yanayowasibu, kuna kitu gani ambacho tutakuja kufanyiwa katika kata zetu. Kwa hiyo akaamua kwa kata ya kwanza iwe ni kata ya Hananasif. Kwa kweli tukushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutupa kipaumbele. Ndugu zangu, kikao hiki cha leo ni kikao cha Mheshimiwa mbunge. Ametuita tumsikilize yale ambayo atakao tuambia. Kama akitupa nafasi ya kuuliza swala, kutoa maoni, basi tutatoa nafasi, kwa sababu tuko matawi matano, tutatoa nafasi ili atusikilize matatizo yetu na kero zetu. Ndugu zangu, kuna jambo moja ambalo lazima nilizungumze. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuachieni viongozi wetu wa serikali za mitaa wafanye kazi. Wajitume, wafanye kazi kwa nguvu zao zote ili wananchi waone. Tutakwenda kuomba tena kura. Tusiombe kura za nguvu. Tuombe kura ambazo zitakuwa zina ulaini kwa utendaji wenu. Tutakwenda kwenye uchaguzi wa mbunge, diwani na rais. Hebu tuachieni diwani afanye kazi yake, mbunge afanye kazi yake, ionekane kwa wananchi kwamba mbunge anafanya kazi, diwani anafanya kazi. Tuacheni tabia zetu ambazo zimeshaanza kuzuka, kuanza kutafuta viongozi, kuanza kuwekana madarakani sasa hivi. Unataka serikali ya mtaa, subiri 2024, chukua fomu, ingia. Mwachie mwenyekiti alikuwepo afanye kazi yake. Unataka udiwani, subiri 2025, chukua fomu, ingie. Mwache diwani afanye kazi yake. Unataka ubunge 2025, chukua fomu ya ubunge. Mwacheni mbunge afanye kazi yake. Isije kaja katuitia ugumu katika uchaguzi unaokuja. Manake mwenyekiti wa serikali ya mtaa ataacha sasa kufanya kazi yake, ashughulike na wewe ambaye unataka uongozi wa serikali ya mtaa. Wananchi wanatucheka. Diwani ataacha kufanya kazi yake, ashughulike na wewe unayetaka udiwani, wananchi watatucheka. Mbunge ataacha kufanya kazi yake, ashughulike na wanaotaka ubunge, wananchi watatucheka. Tutaanza kupeana maneno ya ambayo yasiokuwa na msingi. Tufanyeni kazi zetu kwa uadilifu, kwa uaminifu. Na wengi wanatuharibia, kama alivyosema mwenezi, uchao unatuharibia. Kama mtu una shida yako, unataka kwenda kwa mbunge, nenda kwa mbunge, zungumza shida yako. Usiende kwa mbunge kumzungumzia mtu mwingine. Una shida na diwani, nenda kwa diwani kazungumzie shida yako. Msianze kuchanganyisha watu. Unaenda kwa serikali za mtaa, nenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kazungumzia yako. Mtakuja kutupa wakati mgumu ndugu zanguni. Mbunge ana kata 10, rais nchi nzima, diwani ana kata moja, wenye viti wana mitaa, kila mtu ana mtaa wake. Mtakuja kutupa wakati mgumu. Tulishatawaliwa hapa na upinzani kwa fitina fitina hizi hizi tu. Huyu kazungumza hiki, huyu kasema hiki, kasema hiki, enyewe kwa wenyewe tukaanza kutofautiana, tukapata diwani wa Chadema. Hebu tuheshimiane kwenye nyadhifa zetu, tupendane kwenye nyadhifa zetu, tushirikiane. Hii ndio Chama cha Mapinduzi. Umoja lazima uwepo.
Bila ya umoja tutafakirikiana hapa, tutakuja kosa mtaa, wataanza si tulisema mwenyekiti wa kata alikuwa afai, si hatumtaki. Karibu mtaa, kumbe mnaanza wenyewe chokochoko chini. Ukifanya jambo lako hunifanyii mimi, unakifanyia Chama cha Mapinduzi, na hatutakubali. Unidhoofishi mimi wala Salama wala mbunge wala diwani, unakidhoofisha Chama cha Mapinduzi, hatutakubali. Tufanyeni kazi, tuheshimiane, tupendane, tuwe wamoja, tukivushe chama chetu tunapokwenda 2024, 2025.